Bado Mdude Nyagali amezidi kuendelea kuwa mwiba mchungu sana kupitia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo amezidi kuandika maandiko mengi sana ambayo yamezidi kuendelea kuonekana kwamba kunahitaji kuweza kujua ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati, hususan kwenye kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sasa Mdude ameandika tena kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii, amesema chama kilifika mahali eti NTOBI na Yeriko ndio walikuwa wanatakiwa kuaminiwa kuliko Lissu, Lema na Heche. Anyway, uchaguzi umeisha, tusonge mbele. Hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika ndugu yetu Mdude Nyagali. Sasa nikisome comment za wadau mbalimbali hapa, mtu akasema ilikuwa inastaajabisha sana. Lakini mwingine anasema kwamba ya kweli hayo au alikuwa anawakilisha matango pori ili waingize kura feki. NTOBI hafai kabisa kuwepo chamani. Mwingine anasema kwamba acheni makundi, uchaguzi ulikuwa huru na haki na wajumbe wameamua katika uchaguzi chaguzi za huru na haki. Baada ya uchaguzi watu kuungana kwa sababu kila mmoja kapata haki yake, hamna kuzomeana. Mwingine anasema kwamba NTOBI ana changamoto ya afya ya akili, ikiwa naye sekondari, sijui CHADEMA ilifeli wapi hadi wakamuingiza kwenye uongozi, hajawahi kuwa na nidhamu hata kidogo. Mwingine anasema kila siku ilinishangaza sana, eti upande ule ukaona bora Yeriko kuliko Lema. Lakini mwingine anasema tulipoteza. Mwingine anasema karibu Nyamongo. Mwingine anasema hili limeshangaza wengi, yani sijui ilikuwaje tukafika hapa, but Mungu ni mwema, hatimaye ametenda. Mwingine anasema alijinadi ati wao ni majinias wa chama. Mwingine anasema ni kama vile mlipofia sehemu ya kumwamini Slaa na Msigwa kuliko Mbowe, ni siasa tu. Mwingine anasema ni muda wa kufunga midomo na kujipanga kwa yale yaliyo mbele yetu. Kuendeleza marumbano wakati tunajenga nyumba moja ni kuendelea kusababisha nyufa. Muda ni mfupi na kuna mambo mengi ya kufanya. Mwingine anasema bro, huwa unaona mbali namna ya kuweza kuyakabili haya. Mwingine anasema NTOBI na Yeriko ni maajabu kweli kweli. Mwingine anasema hata wewe bado watu wanasema Lissu akijichanganya akakusogeza karibu chama kwisha, wanasema unastahili kubaki mkunja ngumi tu na sio mtu wa kuweza kuona unaenda kushika chochote kwenye chama. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.